Chapter 19 and verse 17, that he who is kind to the poor lends to the Lord. He will reward him for what he has done. He who is kind to the poor lends to the Lord, and he will reward him for what he has done. Yeye anayemsaidia maskini humkopesha Mungu, na Mungu atampatia thawabu ama mshahara. Mungu atamlipa mshahara kwa kile ambacho amekifanya. Ninapenda siku ya leo wapendwa, kuongea kuhusu faida ya kumtumikia Mwenyezi Mungu. Watu wengi huona kana kwamba wale ambao tumeokoka na tunamtumikia Mwenyezi Mungu kama sisi ni wajinga ama ni wapumbavu ama hatuelewi kile ambacho tunasema. Niko hapa wapendwa, niwaeleze kwamba yeyote anayemtumikia Mwenyezi Mungu, yeyote anayefanya kazi ya Mungu, basi kuna mshahara mzuri, kuna faida ya kumtumikia Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Mithali 19 mstari wa 17 ya kwamba he who is kind to the poor lends to the Lord and he will reward him for what he has done. Yeyote anayemsaidia maskini, mtu yeyote anayehitaji, yeyote anayejitolea na kumsaidia mtu ambaye anahitaji, huyo mtu wakati tunamsaidia, yeye huwa anamkopesha Mungu kile ametoa kwa sababu ya mtu ambaye anahitaji. Hicho kitu ni sawa na kukichukua na kumkopesha Mungu. Na maandiko matakatifu wapendwa, inasema ya kwamba wakati ukifika, Mungu mwenyewe huwa anamlipa yule mtu aliyemsaidia maskini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo chochote ambacho ulifanya, Mungu akakufungua macho, ukaona mtu mwenye hitaji na ukaweza kumsaidia, kile kitu ulitoa hakikuweza kupotea kwa sababu ulihifadhi kwa Mungu, na wakati ukifika, Mungu atakuja kukulipa, kwa sababu Mungu ambaye mimi ninajua, yeye si Mungu mdhalimu, yeye sio mnyang'anyi, yeye sio mkora, ni Mungu ambaye analipa kile ambacho tunafanya. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya, amen. Tuangalie neno lingine katika kitabu cha Zaburi, Zaburi 41. Zaburi 41. Kitabu cha Zaburi tumesoma kitabu cha Mithali, ni mwelekeo tu, tutaingia katika neno. Bado ninaweka tu msingi wa kile ambacho Bwana ameninenea na kunisaidia, na mimi nafurahia. Mimi hata nikikosa ndege na nikose meli, I'm just happy in the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hata nikikosa ile vitu watu wanasema ni mzuri, I think I even don't need them kama zitaniondoa katika wema wa Mungu, lakini kama zitakuja to give God all the glory, then it's okay. Hallelujah. But kitu moja mimi namwomba Mungu ni anisaidie kumjua vizuri na kutembea na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 41 mstari wake wa kwanza, wa pili na watatu inasema ya kwamba, na kumbuka ya kwamba tunajifunza kuhusu faida ya kumtumikia Mwenyezi Mungu. Kuna faida ya kumtumikia Mwenyezi Mungu. Neno la Mungu linasema vizuri ya kwamba blessed is he who has regard for the weak. Blessed, kubarikiwa. Kama mnasemanga kubarikiwa ni nyumba ya ghorofa, si nyumba ya ghorofa. Kubarikiwa, maandiko matakatifu inasema kubarikiwa, he blessed is he who has regard for the weak. Yule mtu ambaye hujitoa na kusaidia maskini, huyo ndiye mtu amebarikiwa. Sio mtu mwenye amejenga nyumba ya ghorofa, sio yule mwenye anaendesha Prado, sio yule mwenye anaonekana na mashamba makubwa. Hapana, kubarikiwa ni yule mtu who regards, ambaye anadhamini watu ambao ni dhaifu na kuwasaidia.
Maandiko inasema vizuri that blessed is he who has regard for the weak. The Lord delivers him in times of trouble. Mungu anajua kuna nyakati za kufurahia, kuna nyakati za afya, kuna nyakati za mambo mabaya, lakini maandiko inasema hubarikiwa ni mtu mwenye anadhamini kusaidia maskini, kwa sababu wakati wa hatari, wakati kuna uzito, wakati wa magonjwa, wakati ubaya unakuja, yeye atamuokoa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kubarikiwa ni mtu anayedhamini kusaidia maskini. Wakati wa taabu ukikuja, Mungu atamuokoa. And the God I'm speaking about ako kila mahali, macho yake inaona. Kama ulisaidia maskini, ukasaidia mwenye hitaji, maandiko inakuita mbarikiwa. Siku ya taabu ikija, kuna watu hawatatoboa, lakini wale walifanya kazi njema, Bwana atawaokoa. Wakati wa hatari ukikuja, hawatamezwa na ile hatari. The Lord will deliver them. Bwana Yesu asifiwe. Verse 2 inasema ya kwamba the Lord will protect and preserve his life. He will bless him in the land. Kubarikiwa ni mtu mwenye anadhamini, anasaidia maskini, anaona mtu mwenye hitaji na kumhurumia. Huyo mtu Mungu anamuita mbarikiwa. Na kama Mungu anakuita mbarikiwa, ni nani anaweza kukulaani? Kama ni Mungu amesema umebarikiwa, hata kana kwamba hauna ndege na hauna meli na hauna mali za dunia hii, ujue na uwe na hakika ya hii. This is an assurance I am giving to the church ya kwamba huyo mtu ambaye yeye anadhamini kusaidia maskini, anaona huruma, akiona mtu mwenye hitaji anakuwa na mzigo, anasikia uchungu wakati wengine wana uchungu, anasikia kulia wakati wengine wanalia, anasikia kuwasaidia wakati wanaomba msaada. Na je, kanisa, mnajua kuna watu hawana huruma na wameokoka, tena wamejazwa na Roho, tena wanaongea katika ndimi, tena wanasifu vizuri sana katika kanisa, lakini wacha kuwe na mtu mwenye hitaji, hawaguswi, hawasikii kama kuna kitu. Hata mtu akisema niko na njaa, mradi tu kwao wameshiba, hawafikiri kuna mwingine ana njaa. Kama wewe hauna tumbo ya jirani yako kwa tumbo yako, kama hauna hitaji la jirani yako kwa mahitaji yako, basi unakosa kubarikiwa. Bwana tusaidie sana. Lakini kama unaweza waza jirani yako kama vile unajiwaza, kama unaweza kufikiria huyu jirani mwenye amelala hospitali anaweza kuwa akipitia nini, kama unaweza kufikiria na upate ule mzigo, basi call yourself blessed. Lakini kama wewe haunanga mzigo wa wengine, unasemaga it is me and myself and me alone, basi wewe huwezi barikiwa. Bwana tusaidie. Na ukiangalia uone uko na ng'ombe, ujue sio za baraka. Ukiona uko na mambo makubwa, si ya baraka. I am talking about the true blessings of God. Bwana Yesu asifiwe. Na hizo baraka za Mungu ndizo zinaitwa the heavenly blessings. Baraka za kibingu, baraka za mbinguni. Kuna baraka za dunia na baraka za mbinguni. Baraka za mbinguni zinaenda namna hii. Ukisaidia maskini ukiwa na moyo wa huruma, naye Mungu anakuonea huruma. Ukinyosha mkono kusaidia, naye Mungu ananyosha mkono kukusaidia. Na hii mambo Mungu ameahidi. The Bible says that God is behind his word to fulfill that word. Mungu ako nyuma ya hilo neno lake alitimiza. Amen. Kwa hivyo Mungu anatafuta si Wakristo ambao tu wameokoka na kuja kanisani, lakini anatafuta watu watashika neno na kuanza kutenda hilo neno, naye Mungu atakuwa nyuma ya maisha yao atimize lile neno. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema mstari wa pili ya kwamba the Lord will protect him and preserve his life. He will bless him in the land. Nani atabariki huyu mtu? Ni Mungu ataweka protection. Mungu anasema I will protect him. I don't need the government. I don't need any askari. Sihitaji watchman. Mimi Mungu Na kama Bwana amekulinda, ni nini inaweza kukupata kibaya? Kweli kuna kitu? Ni kama ni Mungu amekulinda, atakulinda maisha yako yote. Na hii the Greek Bible, hii mambo ya protection, anasema kwamba I will protect and continue protecting. Sio siku moja tu, ni siku zote utaishi. The Lord will protect you because you served, you saw, you showed mercy, you showed kindness to the poor and to the weak. Hallelujah. I pray Mungu nipatikane hapo pa kuhurumia na kuonea huruma wale ambao hawana nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. The Bible says katika mstari wa pili part B, and not slander and not surrender him to the desires of his enemies. Sitamwachilia aanguke mikononi mwa adui. Adui wakijipanga kukunasa, Mungu hatakuachilia uanguke mikononi mwa maadui. Maadui wanatupangia mabaya, shetani anatupangia mabaya, lakini Mungu hatatuachilia tuanguke mikononi mwa maadui. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inaendelea kusema ya kwamba the Lord will sustain him in his sick bed. The Lord will sustain him in his sick bed. Wacha tumalize tusikie vile inasema. And restore him from his bed of illness. Wakati huyu mtu amelala kitandani na akuwe anaugua na watu waone amefika mwisho, wakati watu wanasema atakufa, Mungu atamuhifadhi. Wakati kifo kitakuwa kinapiga hodi na kusema kitakumaliza, Mungu atahifadhi huyu mtu katika kile kitanda cha ugonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hautagonjeka na kuuawa na magonjwa. Kwa nini? Uliwaonea maskini huruma. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kumbuka ninaongea kuhusu faida ya kumtumikia Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. The Lord will sustain him in his sick bed and restore him from his bed of illness. Wacha tu kukudumisha ukiwa mgonjwa, hata kukuinua. Restoration ni kumaanisha ulikuwa mgonjwa, Mungu atakuinua tena from the bed. Wala watu waliona umekonda kwa kitanda na wakakusemea kwa heri, wataona umeinuka na unaanza kutembea. Unajua wakati mtu amegonjeka, watu wakienda kuona mtu hospitali, watu wanaambia, hey, uliona? Nione, uliona jicho iko huko ndani? Uliona vile alikuwa anapumua? Nafikiria ni corona. Nafikiria hata simama. But the Lord will restore his servant from the bed. Wanasema haya, ni yeye ama ni ndugu yake? Vile tuliacha kwa hospitali, tulikuwa tunangojea maombolezo. But the Lord will restore his servant from the bed. Hallelujah. Ukienda ukiwa mgonjwa, kumbuka kitu moja. Do I serve God? Nilirikana watu warwa. Ninakumbuka watu ambao wana shida, ninakumbuka maskini, basi mimi Mungu ataniinua. Bwana Yesu asifiwe. Na ni vizuri kanisa mtu kuwa na kitu amefanyia Mungu. Wakati mwingine mimi hata kama pastor, ni vizuri kuniambia, pastor, nataka uniombee na umkumbushe Mungu ile kazi nimeshawahi fanya. Saa ingine unajua mimi siwezi ongea uongo. Lazima na mimi pia nikuwe nimeona kama pastor. Ndio nikiomba nikuwe na items ambazo nitamwambia Mungu. Kama ulikuwa na abudu kanisani, kama ulikuwa naenda kuona wagonjwa, nitamwambia Mungu, kumbuka, si wewe umesema kumbuka huyu dada alikuwa anafanya A B C. Lakini hakuna haja kuniambia niombe, najaribu kutafuta nitamwambia Mungu nini? Sioni kitu. Unajua kuna maombi mengine yanakuwa dry. Unamwambia pastor uko rehema ho. Najaribu kuinua mikono nikikumbuka nini nitamwambia Mungu. Hakuna kitu umeshawahi fanyia Mungu. Na wewe hapa umelemewa. Huyu mtu mwenye alihusika kwa kufanyia Mungu kazi njema, wakati atakuwa amelala kitandani, atakuwa mgonjwa, Mungu atamuinua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. And this is a blessing. Hizi ndio baraka za mbinguni ambazo Mungu anaachilia wateule wake. Bwana Yesu asifiwe. Baraka nyingine ambayo tungependa kuweza kuangalia iko katika Mathayo 5 The book of Matthew, Matthew chapter 5 verse 7. Na kabla sijafika hapo, ningependa uandike tu mahali kitabu cha Isaia 38 kuanzia mstari wa kwanza hadi 15. Inatuonyesha mtumishi wa Mungu Hezekia ambaye aligonjeka na akalala kitandani. Maandiko inasema wakati alikuwa amegonjeka na akawa amelala pale kitandani, Mungu alituma nabii. Imagine wewe umelala na Mungu anatuma nabii. Nabii anakuja anatoa unabii wa kweli. Anasema Mungu ameniambia sasa hakuna haja hata ya kuomba, hata ya kukunywa dawa, hakuna haja ya kukunywa dawa, wewe utakufa. Daudi, unasikia hiyo maneno? Mungu anasema kama Kipsengwet unaenda utalala uende. Sasa kwa hivyo ita watoto wako wagawie mali. Lakini huyu Hezekia alikuwa mtumishi wa Mungu, akaamka mara moja, akageuka kwenye ukuta, akamwambia Mungu, kumbuka, just remember, kumbuka zile siku nilikuwa hai, mimi Mungu ni mambo gani nilifanya uweze kuniokoa. Siendi kufunga ndio niombe, nataka ukumbuke kile nimepanda kwako. Haleluya. Nabii akaja na akatoa unabii. Na unajua manabii hata wakuragi kitu. Nakuja anasema Roho anasema wewe hautaishi, utaenda. Kama ni wewe ungemwambia Mungu nini? Hezekia akageuka kwenye ukuta akamwambia Mungu, kumbuka. Kisoma katika Second Chronicles chapter 29, the Bible says ya kwamba Hezekia wakati aliteuliwa kama mfalme, jambo la kwanza alifanya ni kufungua hekalu la Mungu. Kwa sababu kabla ya Hezekia, kabla ya mfalme Hezekia, kulikuwa mfalme mwingine alikuwa anaitwa Ahazia. Alikuwa anaitwa Ahazia. Mfalme Ahazia alikuwa anaabudu miungu ya Baali. Na kwa hivyo akafunga kanisa la Mungu, akazuilia watu wa Mungu kuomba, kwa sababu hakutaka Mungu wa kweli apate nguvu na apate uwezo. Lakini wakati mfalme Hezekia alichaguliwa, maandiko inasema vizuri, jambo la kwanza ambalo alifanya mwezi wa kwanza wakati alichaguliwa, alifungua milango ya kanisa. Maandiko inasema vizuri ya kwamba nyakati za Hezekia, za Ahazia, kwa sababu alikuwa anaabudu miungu ya Baali, alifukuza watumishi wa Mungu wakaenda kutafuta kwenye wataombea Mungu Baali. Lakini wakati mfalme Hezekia alichaguliwa, alianza kazi ya kutafuta watumishi wa Mungu, akawaleta tena kanisani. Na maandiko inasema watumishi wa Mungu wakawekwa wakfu na wakanunuliwa nguo za kufanya ibada. Nguo kama hii nimevaa ni nguo ya kutoa dhabihu. Wakanunuliwa nguo, yeye akatoa mali zake, akanunulia wachungaji wote nguo za kufanya ibada. Tena akarejesha katika Israeli yote, ikawa ni sheria watu wao wanatoa fungu la 10 na kusimama na wachungaji. Mungu akaandika. Soma maandiko vizuri. Second Chronicles chapter 29, 30, 31 and 32. Nitakwambia mambo matano ambayo Hezekia alifanya. Biblia inasema vizuri ya kwamba jambo la tatu ambalo alifanya, alikusanya wana wa Israeli wote waje wamshukuru Mungu kwa sababu kanisa imefunguliwa. Jambo la nne ambalo alifanya, aliwaita wana wa Israeli wote waje na ili wale meza ya Bwana. Wakawa wanakula meza ya Bwana. Hilo jambo likampendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kifupi, Biblia inasema ya kwamba Mungu alipoangalia haya mambo akageuza nabii Isaia, akamwambia Isaia, nimefikiria vingine, rudi Kwamba Mungu akamnenea sasa, na Mungu huwa anaongea. Mungu akaongelesha Hezekia. Unajua Hezekia alikuwa na zile ile inaitwa hasira, hasira nzuri inaitwa the good what? Yeah? The good anger, the godly anger. Akawa na hasira ya Mungu, kila kaitungikogwo tukichuraga ihinda rĩrĩ. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama kutapatikana na mtu mwenye ataongea na Mungu namna hiyo. Mwene Mwathani haha cenjia maũndũ. Na Ngai witũ nĩaiguaga na nĩacenjagia maũndũ. Mungu wetu anabadilishana maneno. Bwana Yesu asifiwe. Si kila kitu unasema o ũguo kwerwo rĩu noguo gũgũikara. Sio hivyo, ni wewe unasimama vizuri ukera Ngai ndĩhataga kanitha Mwathani. Ona kaũndũ kau ũngoncide. Bwana Yesu asifiwe. You petition, inaitwa the prayer of petition. Hata mtu akihukumiwa jela huwa anarudisha appeal. You bring an appeal. Hata Mungu wetu unaweza leta appeal. Bwana Yesu asifiwe. Hebu geukia mwenzako muangalie tu na usimwambie kitu. Unaona kama kuna kitu amefanyia Mungu ukimwangalia hivi. Ukiona vile watu wanaangaliana ni kusema bado kazi. Kazi ba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maandiko inasema vizuri ya kwamba Mungu akamwambia nabii Isaia, enda umwambie Hezekia, go and tell him ya kwamba nimebadilisha mawazo, nimemwongezea miaka ingine moja, mbili, 15. Mundu ukuwa umuthi miaka ingĩ igana? 15 years. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko inasema na umwambie nitatenda ishara ya kuthibitisha vile nimesema. Kule Israel kuna mnara mmoja, kuna daraja moja kubwa sana inaitwa daraja ya Ahazia, ilijengwa na mfalme Ahazia. Hiyo daraja ilikuwa kubwa sana, na Mungu kivuli kilikuwa pande hii, kwa hivyo ni kumaanisha jua lilikuwa pande hii, 10 meters kilikuwa upande huu. Mungu akafanya ishara, akafanya kitu symbolic, akafanya kitu kinaonekana, kitu ambao hata kipofu akiambiwa divani inashuka na huko, hata mjinga gani si atajua kuna mambo inabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kivuli ikatoka pande hii mita 10 ikarudi pande hii mita 10. Kwa hivyo jua likatoka na huku kwenye linaenda mwisho, likatoka kwenye lilianzia. Oh, kila mtu akauliza kaĩ gwakĩa na nĩguo gũtukĩte. Piga Bwana makofi mazuri kwa sababu yeye ni Mungu ambaye hutenda mambo. Ndio maana mimi nasema I have no business with the corona. I cannot negotiate with the corona. Ikiisha isiishe, I have nothing to bargain with it. Hallelujah. But I have a business in the kingdom. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko matakatifu inasema vizuri ya kwamba Ahazia akaamka kitandani, akaamka na akapona, ripoti ikabadilika. Wale watu walikuwa wamesikia nabii, walikuwa na ushuhuda ya jana. Mnabii, kuna nabii alikuja na ni nabii mkubwa, akasema Hezekia atakufa. Kuna watu wako yesterday, lakini ni vizuri ukue today and tomorrow, because our God changes from yesterday, today and tomorrow. Na unajua kanisa, kuna watu wanatembeaga na news. Please don't walk with the news za radio. Hao wanaripoti ile kitu waliona. Sijawahi sikia mtu wa redio anaripoti vile Mungu amesema. Wanasemaga kile waliona. Tutoke katika news za redio tafadhali. Ukitaka kubomoka kiroho, wewe shindana kwa TV, utaniambia baadaye vile mambo iko. Utaporomoka na utakuwa hata ile kitu ulikuwa unajua imeisha. Mimi hata news wakati mwingi I don't see them. Sababu nikisikiliza tu ni vile watu wamepata corona na vile watu wanalemewa na vile watu hawana chakula. Lakini mimi ninaomba Mungu anisaidie kufanya kitu ya leo na kuoku na yeye. Ni vizuri kuoku na timings za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ushuhuda wa Hezekia ukabadilika. Kitumikia Mungu vizuri, ushuhuda utafanya nini? Utabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Matthew chapter 5 verse 7. Nataka kumalizia. Matthew chapter 5 verse 7.
Lakini siwezi malizia kabla sijawaeleza Mungu aliniambia nini kuhusu huyu ndugu. Matthew chapter 5 verse 7. Na tukifungua hapo nipate mtu mmoja atanifungulia Luka 10 verse 25 to 35. Nipate mtu mmoja anisomee Matthew 5 verse 7. Matthew chapter 5 verse 7. Now I can read mine. It is okay. The Bible says verse 7. Na ukiweza usome kuanzia verse 1 mpaka verse 10, lakini mimi nitasoma verse 7 peke yake. Blessed are the merciful, for they will be shown mercy. Kubarikiwa ni wanaoonea wengine huruma, kwa sababu nao Mungu atawahurumia, atawapa rehema zake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kubarikiwa ni wale watu huonyesha watu huruma. Kuna watu wanaweza kuchekelea ukiwa katika shida, wanasema nakio ndio huo, wacha sasa, hata amekamatwa. Kuna watu wanafurahia na wameokoka, lakini hawa hawajabarikiwa. Lakini kubarikiwa ni wale watu wanasikia mtu ako na shida, they cry with him, wanasimama na yeye na kumwambia ndugu, we are with you, be strong, utashinda. Haleluya, haleluya. Geukia tu mtu muangalie na usimwambie kitu, lakini vizuri ujaribu kuangalia ndani ya macho kama utaweza. Ukiona mtu anakuangalia na inama, ujue kuna kitu, kuna kanyama, lakini hiyo Mungu atatusaidia. Haleluya. Unajua kuna wakati kanisa utasalimia mtu namna hii na kumjua vizuri. Sasa hivi tunajua nusu nusu, lakini kuna siku tutajuana vizuri. Bwana asaidie sana. Haleluya. Na Mungu akifunua roho yako, tutaona nini? Kama Mungu anaweza weka roho yako tu hapa, sababu unajua vile naona mambo inaenda, tunaingia roho hiyo ingine. Roho yako ikimwagwa tu hapa chini, alafu roho wa Mungu aseme vile mambo iko. Ni nini tutaona? Sababu Mungu anasema kubarikiwa ni wale wanaona huruma. Na tafadhali kama unataka kutumikia Mungu, tengeneza moyo wako. Kama huna huruma huwezi kutumikia Mungu. Huwezi kabisa. Sababu Mungu anataka umtumikie hapo kwenye hitaji. Na wewe hauwezi kuingia hapo. Utamtumikia namna gani? Na kuna faida ya kuingia hapo kwenye hitaji. Without entering there. Unajua maandiko inasema ya kwamba anayepanda kwa machozi atavuna akifurahia. So if you cannot plant during the dry season, during the hard times, how can you reap? Nani huende shambani kuvuna mahali hakupanda? Si ni mwizi? Tafadhali hautavuna kama hukupanda. Lazima upande. Na Biblia inasema ya kwamba ikiwa utapanda mahali kunahitajika huruma, basi na wewe utavuna. The right time will come and you reap. Na Mungu hataruhusu uingie kaburini bila wewe kupata kile alikuahidi. Because he is a God of promises. Na yeye ni Mungu ambaye hutimiza ahadi zake. Anasema heri mbingu na dunia zipite, lakini neno lake lidumu milele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Dini inaweza fika mwisho. Wahubiri wanaweza fika mwisho. But God is a God of fulfilling his promises. Mimi hakuna mtu ataniondosha katika kutenda matendo ambayo Mungu ananiambia nifanye. Hata akiwa nani, hiyo kamba nitakata na nitafute kile Bwana ameniitia. Bwana Yesu asifiwe. Hata kana kwamba kanisa lote litasema litaniacha, I will still do what God tells me to do. I don't care how many people follow me, but I care what God says. Naomba Bwana anifungue masikio. Sio hii masikio inakaa kama sahani, ile masikio ingine ya roho. Hiyo ndio natamani Bwana aninenee. Aninenee kabisa, anisaidie kujua hata sauti yake. Ili mwingine asinene, lakini nisikie sauti ya Baba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kitu kinahitajika kingine, na hiyo sitasoma, ni upendo. Wapendwa, bila upendo, kama hauna, unajua kuna ule upendo ni mara kama nne. Kuna ule upendo wa kijana na msichana. Na saa nyingine huo upendo unaenda unafika mwisho. Kuna saa nyingine vijana wanaambiana hapa na msichana, mimi nakupenda kama mayai, sijui kama peremende. Nilisikia kwa redio mwingine anasema anapenda mke wake kama maharagwe. Sasa sio hiyo upendo mimi naongea kuhusu. Naongea kuhusu upendo wa Mungu. Na unaweza ona msichana akiacha shule kwa sababu anapendwa na kijana. Baadaye yule msichana anateseka maisha yake yote. Lakini upendo wa Mungu ukipandwa ndani yetu, huo ndio upendo mimi.
Siku ya leo. Hii upendo ingine nitakuja kufundisha kanisa. But today I want to teach about the love of God. Because you cannot serve God with hauwezi tumikia Mungu bila kuwa na upendo wa Mungu. Bwana tusaidie sana. Haleluya. Na hiyo upendo unaweza ona katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 13 kuanzia mstari wa kwanza. Uende usome polepole na Mungu atakusaidia, lakini mimi sitasoma. Napenda tu kutaja mambo kadhaa kuhusiana na upendo. Kama kweli ndugu na dada yangu, na mimi kama mchungaji nina upendo, ujue upendo hufanya uamuzi. Huwezi sema unapenda Mungu na haujafanya uamuzi wa kutumikia Mungu. Love, ile kitu inafuata love is decisions. Na uamuzi, mtu lazima aache mambo fulani ndio afanye mambo fulani. Kama ni Mungu unapenda, lazima ufanye mambo ya Mungu na uache ya shetani. Lakini huwezi kuwa kama fisi. Wewe unapenda shetani kidogo na Mungu kidogo. Hauwezi penda masengenyo na upende Mungu. Lazima moja ikufe ndio ingine iishi. Hallelujah. Praise the Lord. Jambo lingine la muhimu ni kwamba love has got sacrifice. Upendo una gharama ya dhabihu, na dhabihu ambayo inahitajika ina gharama. Sacrifice ni kugharimika. Kama ni Mungu lazima ugharimike. Sijaona mtu yeyote ambaye ananunua nguo kwa duka anapewa.